Naibu wa Rais William Ruto kwa mara nyingine amefufua mjadala wa kile anachokitaja kama Deep State na System, akisema uungwaji mkono anaopata kutoka kwa Wakenya umetosha kumpa ushindi katika kinyang'anyiro cha mwaka wa 2022. Aidha, Ruto amesema kwamba hatasitisha misaada yake kwa Wakenya wa matabaka ya chini. Na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka kwa upande wake amesisitiza kuwa mazungumzo yoyote ya BBI sharti yamshirikishe kila Mkenya. Ripota wetu wa masuala ya siasa Kennedy Mureithi na mengi.
Umati huu mkubwa wa watu katika eneo hili la Kitengela ni ishara tosha kwamba wanasiasa wamerudi kazini licha ya marufuku iliyoko dhidi ya mijumuiko yoyote ya kisiasa. Walifika kwa makumi na mamia kumsikiza naibu wa rais William Ruto. Hapa taratibu zote za kudhibiti kusambaa kwa virusi vya korona ziliwekwa kando na kutoa fursa murwa kwa Ruto kunadi sera zake na kujipigia debe na kuhuisha tena mjadala wa Deep State na System.
Sasa wakuje na system, wakuje na deep state. Sisi tuko tayari, tunawaongojea. Tunawaongojea na Mungu na wananchi.
Aidha, Ruto alimpiga vijembe hasimu wake wa kisiasa Raila Odinga ambaye alimtaja kuwa mwanasiasa anayejitakia makuu pasi na kuwajali Wakenya wote.
Hawa ambao mnawadharau hawa makanga, hawa wa bodaboda, yule wa kiosk, ndio tutaunda nao serikali 2022.
Ruto aliyeandamana na wabunge 20, wengi wao kutoka Mlima Kenya, pia alikariri kuwa hataunga mkono mchakato wa kubadilisha katiba, haswa swala la kuongeza vyeo vya kisiasa.
Msituambie hii mambo ingine mnatuambia hapa ati mnataka sisi ati tuwapatie viti zingine, hizo mko nazo hazijawatosha. Kwani mnafikiri Kenya ni yenu peke yenu? Watu wawache mchezo nani?
Haya yanajiri wakati kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka akisema wataunga mkono mabadiliko ya kikatiba kupitia BBI, lakini kwa masharti.
Kenya is not ready for regional governments. In our view, what is critical for us is to strengthen devolution and make it work for the common mwananchi by even creating the Ward Development Fund.
Aidha, wanasiasa walioandamana na Ruto wamemtaka katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli kutojihusisha na siasa za Ruto.
Kuna mzee anaitwa Atwoli amezoea kufanya mkutano hapa ati atupangie kura zetu. Mnaweza pangiwa kura zenu?
Atwoli cannot speak for anyone, cannot speak for any party. In some quarters, they may refer him as a political house help. He carries gossip from KANU to ODM to Jubilee. He has no influence. He cannot tell us who is going to be the next president of Kenya.
I have asked myself, even at night, is William going to be our president? Even my birds in this compound, they tell me no. So I am sure 100% that he will not be part of the formation of that particular time.
Kinara wa chama cha Ford Kenya Moses Wetangula akizungumza huko Bungoma amemtaka kinara wa ODM Raila Odinga kulipa deni la kisiasa analodaiwa na jamii ya Mulembe, huku akikemea wenzake wanaopuuza kanuni za kudhibiti korona.
We want Kenya to be an indivisible, united state.
Naibu wa rais hata hivyo anasisitiza kuwa kibarua chake cha mwaka wa 2022 ni kigumu, lakini anaimani kuwa kwa sasa Wakenya watasimama naye ili kuzitoa familia tajika. Kennedy Mureithi, NTV katika kaunti ya Kajiado.